Naam, karibu tena mtazamaji, unazidi kutazama taarifa za Afrika Mashariki. Hii hapa ni sehemu ya pili, na kama nilivyokuahidi ni kuwa tunaangazia maisha Afrika pamoja na taarifa nyinginezo zilizogonga vichwa vya habari. Na kwenye maisha Afrika wiki hii, mtazamaji, na kuuliza swali, je, katika usafiri wa umma ukijipata kwamba kwenye matatu unahudumiwa na kina dada waliovalia kama ambao wanahudumu kwenye ndege na kabla kuanza safari wanakuombea, utajihisi namna gani? Siku ya leo tunaangazia tofauti zilizopo na mabadiliko yanayokuja katika sekta ya usafiri wa umma. Kabla ya safari yoyote kuanza, wapo wahudumu wa kike kwa wa kiume wanaokupokea kituoni kuichukua mizigo yako na kukupakia, kisha maombi yanafanywa ili safari kuanza.
May you bless us, be with us, protect us, remove each and every distraction on our roads.
Ndiyo mageuzi Stephen Muli aliyoleta katika sekta ya usafiri wa umma nchini Kenya kupitia kampuni yake ya usafiri Prestige Shuttle.
The reason was to give different services from the normal services. Hereby, we can cater for all classes.
Tangu kuanzishwa kwa kampuni hii miaka 9 iliyopita, bwana huyu ana lengo moja tu.
Them they believe these people are not sober people. Yeah. These people are dirty. Yeah, the matatu people are dirty people. The matatu people are robbers. The matatu people, they drink chang'aa, bhang. We want to change. We wanted to change that mindset.
Okay, kwa matatu industry, unajua kitambo kulikuwa na hata saa hizi kuko kuna vile tabia ya kuvuruta customer. One thing, mzazi mama akiwa na mtoto, mtoto anashikwa na mwingine, mzigo inashikwa na mwingine, akiwa na watoto wawili, mmoja ako na mwingine, mmoja ako na mwingine. Lakini ukija hapa kwa Prestige, tunakukaribisha na kuambia karibu customer, ukiwa na mzigo na kuomba tafadhali nisaidie nikusa na mzigo wako, na namuonyesha penye ataenda kubook office. Ya, ana book ticket yake, akitoka hapo namuona nampeleka kwa gari, namuonyesha pia kiti yake.
Na kutokana na hulka za wahudumu wa magari ya umma hapa nchini, wanaosafiri kwa magari haya wanafurahikia huduma za hali ya juu.
Now that we don't have the makanga, we don't have the issue of crowding, and then you'll find that even as you travel, even the agents or the people who always welcome the customers, they do that in a hospitable manner.
Sekta ya usafiri hapa nchini Kenya imejulikana kwa muda mrefu zaidi kuwa sekta ambayo imekuwa ikikumbwa na msukosuko kutoka kwa tabia hadi jinsi ambavyo basi sekta hii inavyohudumu. Nchini Kenya kuna zaidi ya kampuni 400 za uchukuzi wa umma huku magari ya uchukuzi yakiwa zaidi ya 200,000 kufikia Januari mwaka wa 2018. Sekta hii hata hivyo inaajiri zaidi ya vijana 350,000.
We empower these young people. We have some of them already, they have their own vehicles. We have empowered them, given them loans, and they have bought their own matatus. Some of them, they have bought even their lands, and they are building already. Some of them, they have already, they are staying at their own homes. And when we see this, we feel encouraged.
This idea was born after the chaotic matatu industry. So my director, Director Muri, came up with an idea that there is an important to change the matatu, to transform the matatu industry from the chaotic matatu industry to the matatu industry that you are welcomed by hostess, being served with your integrity, and that is all about Prestige. That is where Prestige came from.
Cha kushangaza ni kuwa kila mfanyikazi katika kampuni hii anahitajika kushiriki katika maombi kila siku ya Jumatatu na kila siku, wote wakihusika moja kwa moja katika kuombea abiria wakati wanapoondoka kila safari. Nicholas Wambua, Afrika Mashariki, KTN News. Na kwenye taarifa ifuatayo, mtazamaji, ni kuwa huenda matumizi ya gesi asilia yakaongezeka katika taifa jirani, taifa la Tanzania. Hii ni baada ya magari mengi sasa kuonekana kutumia gesi kama njia mbadala ya mafuta. Ni taarifa kutoka Sauti ya Amerika.
Shughuli za ufungaji wa mfumo wa gesi katika magari ukiendelea katika karakana hii ya Taasisi ya Teknolojia hapa Dar es Salaam. Kazi hii ilianza rasmi mwaka 2008 baada ya serikali kutoa kibali kwa vyuo vya elimu ya juu kufanya tafiti za matumizi ya gesi ya methane ambayo inapatikana hapa Tanzania katika eneo la pwani ya kusini za kuona uwezekano wa gesi hii kutumika katika magari. Mwaka 2011 Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam DIT ilianza kazi hii baada ya kuingia makubaliano na kampuni ya Energo ambayo ina jukumu la kusambaza vifaa na rasilimali fedha.
Tumeshafanya zaidi ya magari 200 ambayo sasa hivi yanatumia gesi asilia. Na tunachofanya kwenye gari ni kwamba kuna vifaa ambavyo tunaviongeza. Kwa kule mbele kuna vifaa ambavyo tunaviweka kwa ajili ya kuingiza gesi, lakini kwa nyuma vile vile kuna mtungi ambao tunaweka. Tuna mitungi ya size tofauti. Kuna mtungi inaanzia kilo 9 mpaka 15. Then kwa mbele kule kuna vifaa kama reducer, kuna vifaa kama pressure gauge pamoja na sehemu ya kujazia. Vifaa vyote hivyo tunaviongeza. Then gari lako tukishaliongezea hivyo vifaa, ina maana linaweza kutumia gesi au petroli. Ina maana mfumo wa petroli nao hatuondoi kabisa.
Kabla ya kufungwa mfumo wa gari katika mfumo wa uendeshaji, mafundi hukagua baadhi ya vitu katika injini ili kubaini uwezo wa gari na mahitaji ya vifaa vya mfumo wa gesi.
Kuna kisi inaitwa injection. Sasa huyu ndo mtu wa mwisho kabisa kuruhusu gesi ingie au isiingie. Katika hii injection tunaona kuna number 1, number 2, number 3, number 4. Tumeweka number 1, number 2, number 3, number 4 kutokana na silinda ya gari. Hii ina silinda 4, ndio maana tumeweka silinda inayotumia 4. Lakini ingekuwa hii gari ina silinda 8, hii ingekuwa number 1, number 2, number 3, number 4, 6, 7, 8, 9. Na maana hii injection zingekuwa hizi mbili. Na maana kwamba gesi inaanza kufanyiwa generalization hapa, inaanza kufanyiwa mfumo wa umeme kuanzia hapa na kuanza kutemwa ndani kwenye engine. Ndio maana unakuta gari inakuwa na perform vizuri, inakuwa ipo vizuri katika kutumia gesi.
Matumizi ya mafuta yamekuwa ni moja ya sehemu ambayo inachangia pakubwa gharama za uendeshaji wa shughuli mbalimbali za kiserikali na hata makampuni binafsi. Matumizi ya gesi hii asilia sasa yanaelezwa kuwa mkombozi kwa kupunguza kwa sehemu kubwa gharama hizo.
Kwa hiyo kiuchumi inapunguza sana gharama, sio kwa mteja tu, lakini hata kwa serikali. Walikuwa wanatakiwa labda waagize mafuta nje, then zile hela za kwenda nje, dola zinazoenda nje zitakuwa zinabaki hapa kwa ajili ya kufanya miundombinu mingine. Kwa maana kwamba kuwaka hii gesi, ignition temperature yake, ili iweze kuwaka inahitaji ipate ichomwe sana, yani kwa temperature ambayo iko juu zaidi. Kwa hiyo hutegemei kwamba katika hali ya kawaida inaweza ikawaka. Ndio maana hata hapa wanapofanya mabadilisho sasa hivi, ukiamua ufungue huo mtungi alafu uache ikitoka hapa, hata kama ukiwasha na kibiriti haiwezi kawaka mpaka ifikie temperature fulani ambayo ni kubwa.
Mfumo wa gesi unapofungwa katika gari utamwezesha mtumiaji kuchagua kutumia aidha mafuta au gesi bila kuzima gari, na hivyo kuongeza tija ya mradi huu katika kipindi hiki ambapo bado kuna vituo vichache vya kujaza gesi, changamoto ambayo inaendelea kufanyiwa kazi ili kupata vituo vingi si tu Dar es Salaam bali hata maeneo mengine hapa nchini.
Na tukisalia katika taifa la Tanzania, mtazamaji, ni kuwa mwanahabari mpekuzi Bwana Eric Kabendera amepokea pigo baada ya mahakama katika taifa hilo kumnyima dhamana. Huyu bwana alishtakiwa kwa kosa la kukwepa kodi pamoja na kosa la kujipa fedha kinyume na sheria katika taifa hilo. Hebu tuangazie taarifa hiyo iliyoandaliwa na mwenzangu Rajabu Hassan kutoka Dar es Salaam, Tanzania.
Ni siku ya kesi inayofuatiliwa na wengi nchini hapa. Mwanahabari Eric Kabendera hatimaye anasomewa mashtaka tangu alipokamatwa Julai 29 wiki iliyopita. Lakini kwa mujibu wa wakili wake Jebra Kambole, hapo kabla Kabendera alikamatwa na kuhojiwa kuhusu uraia wake kabla ya leo kusomewa mashtaka mapya matatu katika mahakama hii ya hakimu mkazi Kisutu hapa jijini Dar es Salaam.
Labda niseme wazi tu kwamba wakati Eric anakamatwa siku ya kwanza aliambiwa kwamba kosa lake yeye ni la uhamiaji. Akapelekwa kwenye mamlaka za uhamiaji, akahojiwa, pasipoti yake ikachukuliwa.
Hata hivyo, Julai 29 habari za Kabendera zilizagaa kuwa alitekwa na watu wasiojulikana, ikiwa mfululizo wa visa vya watu kutoweka vinavyoshuhudiwa nchini hapa. Lakini polisi nchini hapa ilithibitisha kumtia mikononi mwanahabari huyo na alikuwa salama. Pia idara ya uhamiaji ilitangaza kumhoji Kabendera aliyetiliwa shaka kuhusu raia wake.
Ieleweke kwamba uchunguzi wa utata wa uraia umekuwa ukifanyika kwa watu mbalimbali wakiwemo watu mashuhuri. Hivyo swala hili limekuwa kubwa sana kwa sababu huyu bwana ni mwandishi wa habari, lakini tunao watu wengi ambao tunawahoji. Nimesema kwamba ingekuwa maadili yaniruhusu kusema, ningeweza kuwatajia watu tunaowahoji. Wapo wengi sana, hata nikiwasema hapa mnaweza mkashangaa.
Tuhuma zinazomkabili Eric Kabendera kwa sasa ni kuhusika katika genge la uhalifu na kujipatia fedha, huku shitaka la pili lilimtaja Kabendera kutuhumiwa kukwepa kodi ya zaidi ya milioni 100 na shtaka la tatu ni kutakatisha fedha haramu kiasi cha shilingi za Tanzania milioni 173, na tuhuma zote zinatajwa alitenda katika kipindi cha Januari 2015 na Julai mwaka huu mjini Dar es Salaam, na kwa baadhi ya makosa anadaiwa kuyafanya kwa ushirikiano na wa watu ambao hawakuwepo mahakamani.
Eric ameshindwa kutoka leo kwa dhamana. Kwa hiyo tunachokifanya sasa ni kujaribu namna gani tunaweza tukaangalia ili upelelezi uweze kufanyika kwa wakati, kwa sababu tunakuwa hatuna namna kama mtu anashtakiwa kwa kosa utakatishaji pesa. Ni miongoni mwa makosa ambayo hayana dhamani ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Jukwaa la Wahariri kwa upande wake limesema kisa cha Kabendera kinadhoofisha tasnia ya habari nchini hapa, lakini hakuna budi wanahabari kuendelea na majukumu yao ya kuhabarisha na kuibua maovu.
Tuendelee kuzungumza nao waone umuhimu wa kutupa nafasi yetu katika nchi kufanya kazi yetu, kwa sababu tukifanya kazi yetu vizuri, serikali inapata faida. Tukifichua leo ufisadi mahali fulani, serikali inajua kwamba kuna ufisadi mahali fulani, na dhumuni la serikali ya awamu ya tano ni kupambana na ufisadi, kuongeza wigo wa mapato.
Taratibu za kisheria na kimahakama zitabainisha ni kwa muda gani Kabendera ataendelea kuwa kizuizini, huku kesi yake ikitazamiwa kusikilizwa tena Agosti 19 mwaka huu 2019. Rajabu Hassan, Afrika Mashariki, KTN News, Dar es Salaam.
Kwingineko ni kuwa wafanyabiashara wa utumwa katika taifa la Ivory Coast walitumia mto Bodo kuosha wateja wao kabla ya kuwapakia kwenye meli tayari kwa biashara. Lakini mwezi huu wa Agosti unaadhimisha miaka 400 tangu kuendeshwa kwa biashara hiyo, huku eneo hilo likitengwa kuwa makavazi maalum. Caroline B anatuarifu kwa kina.
Watu hawa wanaoga kwenye mto Bodo, mto ambao miaka mingi iliyopita mababu zao waliogeshwa kabla ya kusafirishwa kwenye bara za Amerika kama watumwa. Mwezi huu wa Agosti unaadhimisha miaka 400 tangu watumwa wa kwanza barani Afrika kuwasili barani Amerika. Watumwa walipoogeshwa kwenye mto huu hawakuwa na budi ila kusafirishwa kwa lazima na wamiliki wao. Serafin Kipisi, mzee wa kijiji, anasema kuwa zoezi hili linalenga kutakasa, kuondoa taabu na kuwakumbuka maelfu ya watumwa kutoka taifa la Ivory Coast ambao hawakuwahi rejea nyumbani.
It's a way of saying
Kabla ya kufika hapa walikuwa wamevuka mito mingi na safari yao ilikatizwa walipofika kwenye mto huu. Ni kama maji haya yalikuwa na ujumbe, ujumbe uliotaka unyanyasaji wa Waafrika kukomeshwa, wajisafishe na wapate nafasi yao tena kwenye jamii.
so they may find themselves again.
Mto Bodo ulitumika sana na wamiliki wa watumwa kwa kuwa uliungana na mto Bandama kabla ya kuishia baharini. Kutoka hapo watumwa wangepandishwa kwenye mashua na kusafirishwa hadi bandari za pwani ambapo meli zilisubiri kuwasafirisha. Hii leo eneo hili limegeuzwa na kuwa sehemu ya makumbusho inayotambulika na Umoja wa Mataifa ili biashara hiyo haramu ya utumwa isisahaulike. Caroline B, Afrika Mashariki.
Mtazamaji, mwezi Agosti ni mwezi wa likizo kwa wanafunzi wengi, na nakuuliza hili swali, je, wakati mwanao yuko likizoni anajihusisha na nini? Kuna mwanafunzi mmoja katika kaunti ya Taita Taveta ambaye kwa sasa ameweza kuunda gari linalowasaidia wanafunzi wenzake pamoja na hata jamii. Huyu mwanafunzi ni wa kidato cha tatu katika shule ya upili ya Mwaktau. Ni taarifa aliyoandaa mwenzangu Cecilia Wakesho.
Nasir Juma mwenye umri wa miaka 18 sio makanika wako wa kawaida. Huyu ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari ya Mwaktau iliyoko Mwatate, kaunti ya Taita Taveta. Kwa kutumia injini ya pikipiki, magurudumu ya gari aina ya tuktuk, Nasir amefanya juu chini na kuunda gari ambalo sasa ni thamani kubwa kwa jamii yake.
Alafu pia chini pako na diff. Alafu pia crankshaft iko pia. Sasa once nikisha kanyaga mafuta hapa chini, nashika clutch, alafu sasa namshagia lever, gari ya songa.
Huyu mtoto alianza utukutu akiwa darasa la 4. Akawa anatengeneza, anakata hizi mlingoti, anaweka kwa bega, anaenda msituni, anakata matairi ya visundi na anaweka kwa bega, ananiletea maji.
Hali ngumu ya maisha, mzozo kati ya wanyama na binadamu, sawa na ukame, vikiwa vizingiti vinavyochangia kwa utovu wa elimu miongoni mwa wanafunzi eneo hili. Maarifa ya Nasir hata hivyo ni mwamko mpya kwa wenzake.
Akiendelea na ujuzi kama huu, tunaweza tukapata gari ambalo tunaweza kusafirisha wanafunzi wale ambao wanalala nyumbani, kuwatoa nyumbani kwao, kuwaleta shuleni, na pia safari ambazo tunatarajia za educational trips za shule, labda tunaweza kutumia kupitia kwa gari ambalo baadaye tunafikiria kijana huyu anaweza akatengeneza.
Nimepata tabu nyingi sana. Pesa tu ndo zilikuwa za shida, pia transport. Singine natoka nyumbani 12 kilometers mpaka huko workshop, naenda na mguu, naenda kutafuta hizi material. Sasa the more tu nikipata sponsorship, kuna mambo mingi sana nitafanya.
Yeye ni day scholar, anakuja asubuhi, anarudi jioni, na ni kilomita 12 kutoka kwao mpaka hapa shuleni. Sasa hiyo gari yake pia inamsaidia kutoka nyumbani mpaka hapa, na saa zingine anabeba wenzake ambao anatoka nao karibu.
Mzaliwa tatu kwa familia ya watoto 6, hata hivyo angali hajakamilisha ujenzi wa gari hili. Kutokana na vibarua alivyofanya sawa na uhisani wa baadhi ya marafiki, Nasir ametumia takriban shilingi 95,000 kufika hapa.
Ingine ndio asubuhi twakosa maziwa, twanywa uji. Sasa inabidi asubuhi nitoke hivyo hivyo bila kunywa chai, naenda na lima tuseme kama kamba 8, napata pesa kiasi. Within a week nitakuwa nimetengeza, nimekuwa nimetengeza tuseme kama 5K. So hayo hizo tu ndio nilikuwa nikikusanya kusanya hadi zikafikia 20,000.
Kwa sasa Nasir anataraji kwamba njia itapanuka zaidi aweze kufanikisha ndoto yake ya kuwa mhandisi atakapokamilisha masomo yake ya sekondari. Cecilia Wakesho Madhuva, KTN News.
Kwingineko, mtazamaji, ni kuwa programu ya kupima na kutibu virusi vya ukimwi inaleta matokeo mazuri nchini Botswana baada ya taifa hilo lililoko kusini mwa bara la Afrika kutoa takwimu zilizoonyesha kupungua kwa maambukizi katika jamii zilizoshiriki. Ni taarifa kutoka Sauti ya Amerika.
Tlotlo Moilwa mwenye umri wa miaka 21 alizaliwa na virusi vya ukimwi na kuwa yatima akiwa na miaka 10 baada ya kuwapoteza wazazi wote wawili kutokana na virusi vya ukimwi. Lakini kwa msaada wa programu ya Botswana ya tiba ya ARV, Moilwa yuko salama.
There are programs that are out there that are given.
Zipo programu ambazo wanapewa watu walioathirika na virusi. Ninachoweza kusema kuhusu serikali yetu ni kwamba inatusaidia sana. Siku zote wapo kutusaidia.
Moja ya programu zilizopo ya kupima na kutibu imeonyesha kuongezeka kwa uwezo wake wa kuangamiza virusi na asilimia 30 ya kupungua kwa maambukizi mapya katika jamii 15 ambako imefanyika. Kupima na kutibu ni programu iliyoanzishwa mwaka 2016 kwa msaada wa Marekani, mpango wa dharura wa kusaidia kupambana na ukimwi ujulikanao kama PEPFAR ambao unatibu waathirika wote. Jambo muhimu lililosaidia kufanikiwa kwa programu hiyo ni wafanyakazi wa afya ya jamii kuhakikisha kila mwathirika anakwenda kupata matibabu.
Watu wanapopatiwa matibabu mapema ndiyo virusi vinapoangamizwa mapema katika mwili na wakati mwingine hawaambukizi watu wengine.
Jarida la afya The New England mwezi uliopita lilichapisha matokeo ya utafiti wa chuo kikuu cha Harvard kikishirikiana na taasisi ya ukimwi ya ushirikiano kati ya Botswana na Harvard. Botswana ni nchi ya tatu katika zilizo juu kwa maambukizi, ambapo mmoja kati ya watu wanne wenye umri wa miaka 15 hadi 49 ameathirika.
We haven't won the war as yet. If you look at
Bado hatujashinda vita. Kama ukiangalia kizazi cha wasichana na wanawake vijana, maambukizi 40 kwa wiki yako juu sana.
Kwa waathirika kama Moilwa ambao walizaliwa kabla ya kinga ya kuzuia maambukizi ya mama kwa watoto, maendeleo ya Botswana katika vita dhidi ya ukimwi yanatoa matumaini ya afya njema kwa watoto siku za mbele. Botswana inalenga kuwa na asilimia 95 ya waathirika wa virusi kujitambua.
Siko katika mahusiano, lakini Mungu atanibariki na nitakuwa na familia.
Botswana inalenga kuwa na asilimia 95 ya waathirika wa virusi kujitambua, waingie kwenye matibabu na kufanikiwa kuangamiza virusi mwaka ujao.
Naam, mtazamaji, tangu mwanzo wa kipindi na sasa hivi tumeweza kufikia tamati yake. Inaelekea saa 1 za usiku. Natamatisha, mie naitwa Nicholas Wambua, nasema ni asante sana kwako wewe ambao umeweza kujiunga nasi kwa siku ya leo, ila kumbuka kwamba kuanzia saa 1 itakuwa ni taarifa za KTN leo wikendi. Salia hapa ndani ya KTN News na uwe na wiki ya kufana.